Angalia anamsifu nani zaidi. Hata kama huyo nabii anafanya ishara, anafanya maajabu, anafanya miujiza, baada ya muujiza ule kutokea aliyoufanya yule nabii, anaelekeza watu kuamini kitu gani? Anasifia nini? Kwa mfano, njia rahisi ya kutambua shuhuda na miujiza ya uongo. Sawa? Mtu anakusimama hapa mbele. Nilivyo jamani, mimi nilikuwa naumwa kansa ya kizazi. Nikaja hapa, mtumishi ukatuita, ukatugawia maji, nikayachukua maji, nikaenda nyumbani nikanywa, mengine nikaogea, mengine nikasukutulia mdomo, halafu baada ya hapo uvimbe ukaisha. Jamani, haya maji sio ya kawaida. Halafu na yule nabii naye anasema, jamani, mnaona haya maji ya upako sio ya kawaida. Hapo mnapelekwa kichakani. Hapo mnapelekwa wapi? Kichakani. Hem, tufungue kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati sura ya 13. Ukiona muujiza wowote umetendeka, lakini watu wanasifu chumvi, wanasifu mafuta, wanasifu maji, wanasifu udongo, wanasifu vitu vya kuharibika zaidi ya Yesu aliyefanya ule muujiza, elewa hapo hiyo ni miujiza fake. Ni fake. Hata kama muujiza huo umetokea, na kuambia huyo ni nabii wa uongo, kwa sababu anawaelekeza kutumaini maji, chumvi, furuto, si mafuta, badala ya kutumaini jina la Yesu Kristo ambalo Biblia inasema ndilo jina walilopewa watu chini ya mbingu liwapasalo kuokolewa kwalo. Hiyo ndiyo njia muhimu ya kutambua nabii wa uongo, kwa sababu miujiza ni kibao cha kuwaelekeza watu kwa Yesu. Kibao cha kuwaelekeza watu kwa nani? Kwa Yesu. Ishara, maajabu, yote hayo ni kibao cha kuwaelekeza watu kwa Yesu. Sasa kama inatokea miujiza, halafu matokeo yake tunaelekezwa kwa maji, kwa mafuta, kwa chumvi, tunaibiwa hapo, tunapotezwa. Yaani ishara yoyote inatakiwa kuwa kibao kwenda kwa nani? Kwa Yesu. Angalia Kumbukumbu la Torati sura ya 13. Angalia mstari wa kwanza. Biblia inasema, kukizuka katikati yako nabii au muotaji wa ndoto akikutolea ishara au ajabu. Sikiliza vizuri. Ikatukia hiyo ishara au hiyo ajabu aliyokuambia akisema, na tuifuate miungu mingine usioijua, tuitumikie hiyo. Wewe usisikize maneno ya nabii yule au yule muotaji wa ndoto, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yu awajaribu apate kujua kwamba mwampenda Bwana Mungu wenu kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote. Tembeeni kwa kumfuata Bwana Mungu wenu, mcheni na kushika maagizo yake na kuisikia sauti yake, nanyi mtumikieni kwa kushikamana naye. Sasa sikiliza, kama akatokea nabii au muota ndoto akafanya ishara, halafu akaanza kutuelekeza tushikamane na maji au chumvi au mafuta au udongo, hapo Anatuibia, anatupoteza. Biblia inasema nyinyi msimsikilize huyo nabii, bali mfuateni Bwana Mungu wenu mkamtumikie kwa mioyo yenu yote, mshikamane naye. Sisi tunatakiwa kushikamana na jina la Yesu, wala sio chumvi, wala sio mafuta, wala sio chochote kinachoharibika. Usiyesema amen unatumia machumvi na mafuta kwa siri. Piga kelele, sema amen, haleluya. Huo ndio ukweli. Kwa sababu kama anafanya ishara halafu anatuambia tutumainie chumvi, mafuta badala ya Yesu Kristo aliye hai, anatupoteza. Na hiyo ndio Biblia. Umeelewa vizuri watu wa Mungu? Na unajua kwa nini mnaambiwa mtumainie maji, mtumainie chumvi? Kwa sababu hizo chumvi wanauza, hayo maji wanauza, hayo mafuta wanauza. Kwa hiyo hawatafanya biashara kama hawatawekeza kwenye matangazo. Ndio maana unakuta jina la Yesu linawekwa nyuma, kinachotajwa ni maji, na wajinga ndio wanakuwa mitaji ya manabii wa uongo. Hapo unaonaje? Imekaa sawa? Imekaa sawa? Kama imekaa sawa piga kelele, sema amen. Hapana jina jingine walilopewa watu chini ya mbingu liwapasalo kuokolewa kwalo isipokuwa ni jina la Yesu, sio maji. Kwa hiyo akitokea mtu ametoa ishara lakini anasisitiza habari ya chumvi, maji, furuto, udongo, hii nini, sukari ya upako. Sasa hivi kuna keki za upako, sasa hivi kuna sukari ya upako. Eti ukipewa sukari ya upako maisha yako yanakuwa matamu kama sukari. Halafu sasa hivi tena paka kuna asali ya upako. Ui jamani, watatumaliza. Si hatari hiyo? Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele, habadiliki. Mimi Bwana, mnipende au msinipende, hii ndio injili Bwana amenipa. Nitakaa katika hii, nitadumu katika hii, nitaihubiri hii, nitakula katika hii, nitaishi katika hii, nitafanikiwa katika hii. Usiposema amen, wewe ni mpinzani. Piga kelele, sema amen.